Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni AMKA na Baraka1 TV tarehe 19 za mwezi wa 5 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kavumu, mapigano makali kati ya M23 na Wazalendo. Minembwe, FARDC Wazalendo wazidi kuzishambulia ngome za magaidi wa M23. Tshopo, Kisangani, raia wateseka, wahitaji usaidizi wa serikali. Wiki nzima magari na mizigo abiria wakwama barabarani. Kumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio ambayo yako nazidi kuendelea kwenye uwanja mbalimbali wa vita, na usikose pia kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na ili kuendelea kupata haya matangazo yetu ni kuhakikisha kwamba una like na kusubscribe pia Mwangaza TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko Kavumu ambako mapigano makali yaripotiwa kati ya M23 na Wazalendo. Mapema siku ya Jumamosi, siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 2026, Kavumu, vikosi vya jeshi la Rwanda RDF ambalo linashirikiana na magaidi wa M23 zaidi ya 461 wameweza kuingia kwenye mtego wa FARDC pamoja na Wazalendo na hivyo kuweza kutoa hasara kubwa kwa magaidi hao wa M23. Wazalendo wamefanya kazi hiyo wakishirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni baada ya kuweza kuchunguza kwa ukaribu mienendo ya vikosi vya magaidi wa M23 ndani ya tarafa ya Walungu jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Adui alijaribu kujipenyeza sehemu mbalimbali huku akituma vikosi maeneo ya Kaziba, Katogota pamoja na Nyangezi, na wengine pia wanajaribu kutumia njia ya Kamituga ili waweze kushambulia vikosi vya serikali pamoja na Wazalendo. Kupitia mbinu hizo mbalimbali, huku akijifanya kutokuweka mitego yake ndani ya tarafa ya Walungu, lakini Wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipata taarifa za uhakika za ndani na hivyo kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya magaidi wao wa M23. Hasara waliopata magaidi wa M23 ni kubwa, na hivyo kama wataendelea kubaki haya maeneo basi wataendelea kuwa na roho ngumu, lakini na sisi Wazalendo wala hatutorudi nyuma, tutaendelea kufanya kazi yetu kadiri inavyoeleweka. Ni mmoja kati ya makamanda Wazalendo kutoka tarafani Walungu akizungumza na Baraka1 TV. Kwa sasa hali maeneo ya Walungu inaonekana kutulia licha ya Wazalendo kufanya kazi kubwa ya kuwakunguta magaidi wa M23, lakini bado Kavumu haijaingia yote mikononi mwa Wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, kuna ulazima wa kamanda wa jeshi wa mkoani Kivu ya Kusini, Komanda Rejo Bwana Dunia kuweza kuwarudisha Wazalendo nyuma? Kauli ambayo imesikika ikitoka kwa mmoja kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwasifia Wazalendo kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya na vilevile kujaribu kuweka uwazi kwa kitendo cha kuwarudisha Wazalendo nyuma kwenye uwanja wa vita kwamba sio uungwana.
Excellence, monsieur le président, ngai naza soda, naza soda, naza na plaine, naza na plaine. Excellence, eloko biso basoda tozomona, tosi tomona te na tous les généraux baleka kote oyo. Ntango tosalaki barepris na biso d'abord kouta Goma ti nde tokomaki na kati ya Uvira, ezalaki nde bazalendo nde batiaki kuna, bakangaki kuna na nini Katokota, po ennemi akota te. Ennemi akotaki noki noki te mpo bazalendo. Pourquoi lelo commandant réseau, soi-disant commandant région, apesa ordre bazalendo bakenda liboso te? Mpo na nini? Mpo na nini bazalendo bakenda liboso te? Parce que bazalendo baza lokola nzoi na biso. Bazalendo baza makasi, papa, bazalendo baza makasi. Awa eloko nazoloba, commandant région, ni tete prime biso basoda tozwaka lisusu te, ni tete prime oyo ya ezalaka 40, mais bakoma kopesa 3500, ni prime ya bazalendo ezomonana lisusu te. Commandant oyo botindeli biso, ngai na soda nalobi mpo prestige te, mokonzi na ngai, eza mpo prestige te nde naloba eloko oyo eza ya solo vraiment, eza ata ya koloba o gauche ya droite te, eza ya solo. Ye commandant région ndenge aza wana, hein? Aza kabiliste. Ngai naza soda liboso ya Nzambe, nakosi te, naza soda boye, naza na plaine. Ngai boye nazoloba, naza na plaine, naza na mboka wana babengi Sange, nde siko ngai naza na yango vraiment, hein? Quel genre ya général tozonyokwama na bato tozomona seulement otindaka biloko comme il faut, monsieur le président. Bazalendo bazonyokwama, bamina biso ya souffrance, hein? Bazonyokwama nira so bazalendo bazozwa te. Okenga hôpital, ozotinda 8 tonnes ya bakisi, ministre santé azotinda, mais kisi soki ye esali 2 jours na kati ya hôpital ya Sikibe ya Uvira, soda azoya aza na mbongo te, kende osomba kisi. Excellence monsieur le président général, tozoloba po prestige te, po asongisongi te, amérité te, amérité te, amérité te, général amérité te azala commandant 33e région, amérité te. Mokonzi, yoka ngai soda naza kolela. Soki omoni nga awa na audio, ngai nasali yango vraiment mpona bandeko na biso bazalendo. Eza bien te ya kolobisa bazalendo bazonga nsima ndenge nini? Bazonga nsima ndenge nini? Bazalendo bango kozonga nsima mpo na nini? Et pourtant ntango tolongwaki na Makobola, tozalaki na bazalendo. Et pourtant bazalendo bakufi likwa ngomba mingi ti nde toyei korécupérer awa na kati ya Uvira. Et pourtant il faut bazalendo baza na position d'avancée, akamati bazalendo abi batikala na kati ya runingu. C'est pas bien. Ngai naza soda nde nazoloba, naza soda, naza soda nde nazoloba. Mokonzi, tozosouffrir, tozosouffrir, tozosouffrir. Nde nalobi, excellence, talela biso makambo. Komona yango lokola hasard te, komona yango eza hasard te. Excellence monsieur le président, yo oza boboser, ozosala nyonso à part biso basoda na bazalendo nde basoda nde tozondima yo, papa. Baoyo nyonso, ce sont les kabilistes. Bureau 4 ration ezozala bien te, kolia na soda eza difficulté. Ndenge mpe nalobi, d'abord mokonzi, tuna nano chef d'état major général Banza wana, ntango tolongwaki na kati ya Uvira, 25 $ wana toliaki euti wapi? Soki eza yo te, papa, aza traître. Tala ye malamu, papa, tala ye malamu. 25 $ wana tozwi ezala eza wapi? Euti wapi? Na soda, papa, eloko ngai nayebisi yo, mokonzi, mokonzi ya mboka, Nzambe apambola yo, oza décisif ndenge mpe biso na bazalendo toza décisif, papa. Général wana alingi embrouiller, alingi embrouiller. Nalobi po asongisi ngai nde naza soda liboso ya Nzambe, naza soda, naza soda boye nazoloba eza bololo nde nazoyoka biso na bazalendo abloquer bambongo, tozwaka su prime te, c'est que eza jeu na ye na chef d'état major général. Merci excellence, talela biso makambo, osala suivi.
Baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Kavumu, Kivu ya Kusini, ikiwa ni kilomita chache na jiji la Bukavu. Tupande huko milima ya nyanja ya juu Minembwe, ambako FARDC na wazalendo wazidi kuzishambulia ngome za magaidi wa M23, huku tahadhari kubwa Yatolewa kwa viongozi mbalimbali wa kizalendo pamoja na jeshi la taifa. Kwa sasa maeneo ya Minembwe bado hali inazidi kuwa tete. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado vinaendeleza kufanya shughuli yake. Mapema siku ya jana ya Jumatatu tarehe 18 za mwezi wa 5 2026, Kanali Joseph Mitabo ambaye aliweza kuwa anaongoza vikosi vya magaidi wa M23 huko maeneo ya Minembwe ameweza kuangukia pua baada ya kukutanana na moto wa FARDC pamoja na wazalendo. Ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drones zimeweza kushambulia muungano wa M23, AFC Red Tabara, RDF pamoja na Twirwaneho maeneo ya pembezoni mwa Minembwe. Ripoti zinasema ya kwamba wanajeshi wengi kutoka nchini Rwanda ambao walikuwa maeneo ya Minembwe wamekumbana na hasara kubwa. Na Kanali Joseph Mitabo, mmoja kati ya Wanyarwanda ndani ya jeshi la RDF, ambaye alikuwa ni mtu muhimu katika operesheni za milima ya nyanja ya juu kutoka ndani ya commandment ya Bwana Paul Kagame, amejikuta akiangukia pua huko milima ya nyanja ya juu, Uvira, Mwenga pamoja na Fizi, Minembwe. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana kwenye uwanja wa vita, huku fununu zikianza kuzagaa katika vikosi mbalimbali vya wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ulaji wa rushwa, kutokufanya kazi kwa ajili ya taifa, tamaa za muda mfupi zinaofanya baadhi ya makamanda kuanguka chini ya miguu ya magaidi wa M23. Tahadhari kubwa yatolewa kwa viongozi mbalimbali wa kizalendo pamoja na viongozi wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pesa zinatarajiwa kuweza kumwagwa kwa baadhi ya wazalendo na kwa baadhi vilevile ya makamanda ili kujaribu kuendelea kuyumbisha usalama kutokana na vikosi vya M23 vinavyozidi kupata hasara kubwa uwanja wa mapigano. Mengi na zaidi, ujumbe huu muhimu, hebu tusikilize.
Commandant region wa Uvira iko en connivence directe na ennemi na balipanga plan ya kupenda badestabilize bazalendo pour que baeneze mission yabo. Cha kwanza kenye balipanga, kuko makuta yezoe Kabila alimupatia, na ile makuta saa hii ishaanza fanya kazi. Mission ni nini? Atapatia kila mzalendo $1000, anatia bunduki chini na anamwambia asipigane tena na adui. Mission ya pili iko na mission ya kupenda uwe wa leader fulani, atabaita na wafanya kwanza marafiki, nyuma na baua. Numero 1 ya Kotumba iko ku liste après kueneza mission ifo wa muelimine. Numero 2 Kamama, numero 3 Ngoma Nzito na ba leader yote wenye watoka mu Nord Kivu nabo pour que areusir ile plan iko mu systeme ya kusema bazalendo batoke ngambo kwenye biko baingie mu cantonnement mufasi mwa banaita Luningu façon que areusir mission tautilize mabomba na créer ni ennemi njo mwalipudria na kusema FARDC iende mbele haiko mubaya. Koma FARDC nafunga Katogota na Luvungi tu inasabu kama njia ziko yulu, adui anajikonsantre Kaziba ko njia inakamata ile chaîne kuelekea Minembwe, adui anajikonsantre Marundi, adui anajikonsantre Chondo, adui anajikonsantre Luhwinja. Kule hakuna FARDC ilienda fungako. Zile manjia zinafungwa na banani?
Kuko mateni hizi za mupya zenye zilikuya, ko mateni zishafika kwa adui zamani, ko mateni zishafika kwa adui zamani. De façon que sa bazalendo wanapanda mwa ile mapori ya Minembwe bakutanane banavala mateni banawazia ni FARDC, kumbe ni adui. Le même plan que Kiviri avait fait njo ile le même manœuvre yenye commandant région wa Uvira ikwamo. 3 kuko ba officier ba moya ya FARDC benye basha kuwa en complice. Mwenga commandant régiment kule iko en complicité na ile mission yote napangiwa na matete ziziko cible don Bahati Lukwebo, Zoe Kabila ngambo ya huku. Sie tunaishi msufrance huku Bukavu, lakini tunayua réalité yote yenye iko atembea na tuko na confiance sana mubazalendo yetu yote mwetandi kwenye biko bazalendo ya Bunyakiri, bazalendo ya Kabare, bazalendo ya Ninja, bazalendo ya Shabunda, bazalendo ya Walungu, bazalendo ya Mwenga, bazalendo ya Luhwinja Marundi, bazalendo ya Uvira na bazalendo ya Fizi. Mukwe makini. Ana haiko na système ingia anapenda anze ba désarmer. Mwenye atakatala kuitika ile système ya $1000 pane mabunduki nusigombanake tena, make iko plan unadiskite anakupiga na kudésarmer pour que watie motif waligombana na gouvernement. Tellement que tuko Bukavu me tuko fasi moja. Bazalendo yote wenye muko na watangazia kwa hii muda niko naongea, mujiunge nyie bote pamoja. Akigusa mumoya tu, ikuwe ni Fizi, ikuwe ni Uvira, ikuwe ni Mwenga, ikuwe ni Bunyakiri, ikuwe ni Miti, mujue kama ni système ya kupenda aeneze mission ya défendre makuta za adui zenye ashakula. Kuko na bapoliticien wengine wenye biko na yeye makope na quelques officiers baproche yake. Mujiulize koma naweza sema mwai état yenye tuko ndani, adui ana menace, adui ana renforcer, adui anapenda atakie makwe zote za maligne de front, njo anapenda cantonner bazalendo. Pour quel objectif? Quelle est l'ambition? Mes chers frères, mukuwe vigilant. Adui wa mbali ni mwepesi kupigwa kuliko wa ndani. Na ukiingia kuvitwa kijoko unatembea na adui, angusha ule adui mbele kabla ya kupigana mwenye iko mbali na wewe, sababu hiyo wakati yenye tu kwamu inalomba tukue macho. Bazalendo, j'espère que tuna félicité unité yetu Hiboux. Vraiment félicitations et courage kulite na détermination yenye mko nayo. Tout ça on connaît parce que wenye muko nabo kutere bazalendo bana bashuhudia ke muko ba combattant na mnajua sana tumika. JR aussi félicitations, félicitations ku détermination na courage yenye muko nayo. Sauf FARDC ya Monsieur Dunia yenye alishatia mo macorruption ya ile makuta yake yenye iko nakula. Tunalomba kwa baba yetu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, mzalendo halisi, angalie ya kufanya kabla maji haijamwangika, sababu même plan yenye Chiviri alifanyaka Uvira njo manœuvre yenye branche yake yenjo Ule commandant region mwenye iko kule naye ile ile manœuvre njo yenye naye anaanza. Mateni zilishaenda kwa adui, franga yazoweka bila ashakula zamani, njo zenye anapenda acorrompre bazalendo bamoya wenye abana mavision. Bazalendo mkuwe makini, musipokee makuta yoyote ya wanakwambia kama munakia pokea kabla hamuyapata délégation ya kutoka Kinshasa. Makuta yote tatoka kwa mkono ya commandant region ni ile yenye alikamata ya rushwa porque apane tena Uvira na Mwenga, porque apane Fizi, Kamituga, batobole njia ya kwenda mpaka Kalemie.
Huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe ni 19 na mwezi ni wa 5 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Europe, USA, Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga, Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Iron, Kashosi kutoka Australia, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV. Tuchukue taarifa hizi kutoka mkoani Tshopo, Kisangani, raia wateseka, wahitaji usaidizi. Barabara ya maeneo ya mbuga ya Ipupu ikiwa ni kilomita 146 ndani ya kitongoji cha Dikwa, wiki nzima sasa magari yamekwama, pikipiki zimekwama kutokana na ubovu wa miundombinu hiyo ya barabara. Raia ambao wanaishi katika mkoa huo wamekuwa wakiitaka serikali kuweza kuingilia kati kwa ajili ya kuweza kurekebisha barabara hiyo ambayo ni muhimu inayoingiza vyakula na mahitaji muhimu ndani ya mkoa wa Kisangani. Kisangani ambayo inaongozwa na gavana Pole Pole Ndongulia. Kwa sasa hali ya miundombinu ya barabara inaonekana kuwa mbovu, na ripoti hii kutoka kwa raia wa maeneo hayo ya Kisangani wakihitaji serikali kuweza kufanya yawezavyo.
Bwana mwandishi wa habari, habari ya asubuhi tena. Tunashukuru sana kwa Baraka1 TV, nawe mwandishi tunashukuru pia. Sasa shida ya hii barabara hii ya Kisangani, barabara ilitengenezwa. Nakumbuka kuna kipindi rais alikuwa hapa akasema inaomba chakula kutoka este ikuwe inafika hapo, na Kisangani bila este ni mwingine ya njala sana, manake province zote za este zinaleta chakula hapa, province ya Ituri, province ya Nord Kivu, province nani, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, nchi ya Kenya, nchi mpaka Malawi, mpaka manchi za Ethiopia, wale wa Somalia wanakuya na ile magari yao ya mafuta ile. Seke hii ni njia yenye inasaidia presque niseme Afrika yote ng'ambo ya chini. Sasa hii barabara ni pori ya Epulu, parki ya Epulu. Sasa mwa hii barabara hii kuna magari deja ziziko arrêtées na ba gouverneur wa Nord Kivu na gouverneur wa Sud Kivu, zilikuwa arrêtées ku niveau ya parki ya Epulu. Juu pale ku parki ya Epulu nani Mambasa njo kuna kuwaka ule nani ule général wa nani wa garde park loro ordre ilitokaka kwa gouverneur wawili ke magari zote juku walishatengeneza. Naona gisi magari zilikuwaka na kontenele mbili, ile mama na mtoto. Sasa bapatron ba mingi ya balishakamata ile kontenele mbili banaiunge na kuwa moya. Sasa unaangalia ile kontenele mbili wakishaiunga inakuwa moya, Déjà ikishabeba kwa mfano mafere ya béton au inabeba mamotere zi magroupe électrogène, unaona gisi kishakuwa mkile kikontelele kimoya kitatembea hata kwenye bali compacte bien, mvula ikinyesha unakuta viko vinaharibisha barabara na bumabilalo bwa mingi mingi bunakuwa buko bunakatika katika munjia. Sasa effet kwanza ya mvula ya mingi na problème pia ya zile matonnage ya zile magari zinatumaka mashimu zinakuwa créées munjia, na gari kishakuwa ya kilo sana, ikifika tu kwenye kuna dindira mara moya kutazama na kukishazama, boshofera atapenda afe manœuvre achimbe juu gari yake toke. Akishachimba vile nabakilisha shimu, na ile shimu ikishabakia manake magari zinakwama. Sasa pale utakuta kule nyuma kuko hata ma 520 kilo, unakuta huku mbele kuko hata ma 520 kilo. Uimagine ko unaona na moto haiwezi pita, manake mavengile ni za mingi munjia. Jo unakuta na wale wa Somalia nao wakishakuya na ile magari yao ya mapetroli, nabo unakuta ni magari iko saa hazina nguvu kumabuterezi, nazo zinaharibishaka barabara. Se barabara biko natengeneza mea, lakini mvua ni ya mingi, shimo tu zinaendelea kuwa créées kufatana na zile gari za kilo. Jo problème ya hii barabara ya Kisangani, bwana mwandishi wa habari, imagine hapa kusaa 50 km magari zinaikala pale plus ya 2 semaines, hata bashino hata bane aba te Office des Routes biko nafinika njia, na unakuwa nakuta tuke mvula ni ya mingi, nabo banashindwa kufinika juu na mashini naomba itumike kajua kakuwe icompacte barabara, ikisha compacte barabara ipermettre sasa gari zipite, mais nabo banashindwa kutumika juu mvula ni ya mingi. Jo ilikuwa shida ya hii barabara. Na shida ya hii barabara, gouvernement ilikuwa na plaque inaweza tia goudron kuanza Kasindi mpaka huku, mais fait peut-être ya hii mavita vita njo iliarrêter ile convention yenye ilikuwa. Mimi na hapa mona Mungu vita nayo itaisha na gouvernement itaendelea na miradi yake. Asubuhi njema, mchana mwema, Baraka1 TV. Mungu aendelee kuwabariki na pia muangalie mwile milima ya Mwenga kwenye aba bagangi biko na déborde, wazalendo wapime jipanga na aibu baone kisi banaweza neutraliser ile njia yenye biko napenda ba déborde ndani ya kuingia kama ni Fizi kwa biko naendea. Asubuhi njema, mchana mwema, asante.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Tunashukuru kwa wote ambao mko mnazidi kufuatilia matangazo yetu, na pia vile vile msikose kutembelea Mwangaza TV na mtakuwa mnapata matukio mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, bye bye.